Geoffrey Chulu akiwa na Laston Chulu, twins hawa wakiwa nao wanataka kuingia. Countdown 2, 3, 1, go.
Go. Yes.
Yes.
The Witch. Tayari sana.
Haya magari yana majina, unaweza ukashangaa.
Kila gari na jina yake. Ndo hivyo, ukiwa unapenda mchezo basi driver una jina lako na gari pia ina jina yake.
But all in all is entertainment.
Yes,
Calvin Seti naona kama amemaliza na yeye.
seti unaweza kuona hiyo.
Hapo ndani yuko Mohamed Ali pamoja na Geoffrey Chulu.
Yes, Ali na Chulu, na Ali akipiga lap ya kwanza utaweza kuona gari nyingine nayo inaachiwa.
Yes. Tunaita nini?
Hii ni GC14.
GC14.
GC14, mpenzi mtazamaji, ni kwamba tunaiona kama GC8 lakini vitu vyote vya chini hapo
Ni vya N14.
ni vya N14. Gari Subaru WRX STI 2008 huko. Kula tepu tayari. Ameshoot. Lakini akaendelea huko.
Wanapita pale pale.
Anaangalia nani anapita tepu zetu, kumbe Chulu.
Vizuri kabisa Geoffrey Chulu.
Yes.
Huku tuweza kumwona Mohamed Ali cheza vizuri na yeye. Nasema huku is too dark.
Huko kidogo huko kuna giza giza kidogo, lakini kule kwenye spectators ndio show ilipo.
Kuna maspectator hawataki fujo, yani wao wamejitenga.
Unaweza kuna wapo watu wa design hiyo siku zote,
Yani wao hawataki vurugu, yani wao wanataka
yani wao wana jicho lao lingine kwa kuona hizi gari jinsi zinavyoenda.
jicho lao lingine.
Kwa hiyo yes, unaweza kuona ndio show kabisa. Tunaendelea kuenjoy kama hivyo. Pesi nzuri ya Mohamed Ali.
Watu wanapenda na wana enjoy.
Yeah. Yeah. Na hii namba ni kubwa kutokana na jinsi the way organizers walivyoandaa hii event kuhakikisha
Hata watu wamekaa wanaangalia. Kuna dada mmoja anaitwa Peggy anapenda sana racing show.
anapenda eh? Basi naomba kwa hii yote organizer kwamba kuhakikisha kwamba anaunganisha rally na moto show.
Huwa hakosi kuangalia na motor show.
Yes.
Wakati mnacheza rally alafu at same time kuna wale watu wa drag race nao wanafanya zile motor show,
Yes. Kati watu wa pikipiki wote
pikipiki, wanafanya vitu vyao. So alafu mwisho wa siku unawakutanisha pamoja.
unawakutanisha pamoja. Yaani anaweza akawa hajapenda vitu viwili, lakini kuna vitu viwili lazima akwame navyo.
Yes, hivyo ndivyo inavyokuwa na ndivyo inavyotakiwa. Shabir amerudi.
Yes, sikumuona.
Kwenye hit ya kwanza hajacheza na naona amerudi sasa hivi.
Yes, naona atakuwa alikuwa anapambana, sasa amesort. Then he is back katika hii hit ya pili. Ngoja tuone. Naye amekuwa na wakati mzuri sana. Kumbuka alikuwa bench karibia miaka 5. Anapambana na hata gari yenyewe 2 weeks. Wanasema hiyo gari ilikuwa ni sheli tupu, yani ilikuwa grounded kabisa, lakini wamerebuild.
Wame rebuild.
Kumbuka naye ana mkono mzuri sana kwenye mechanics, kwa hiyo haikuwa issue kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na kuhakikisha anarudi mchezoni katika Zambia WILDCAT Zambia International Rally, na yupo juu pale anapambana sana sana na Mohamed Ali. Vita yao ni kubwa sana. Wow, nice. Very close to the wheel.
Unasikia fataki hizo.
Watu wanapenda fataki, watu wanapenda sound. Hizi sound kuna mtu mmoja aliacha alama hapa mpaka leo haiji kujirudia.
The lion himself, all the way from Iringa to the Mkwawa land.
Lion. Iringa, Tanzania. Power Ford Fiesta
Ikiwa ya moto.
ikiwa ya moto.
The old one, not the new one.
The whole
Yes. Spectators hawa
Yes, spectators.
wakimpa salute Shabir. Kwa hiyo
Kwa kile anachokifanya, kwa ile skills ambazo amewaonyesha, ana deserve yes nyingi sana.
Geoffrey Chulu akiwa na Laston Chulu, brothers twins hawa, akiwa na wanapambana na hali yao katika Muna Masterpiece Stage 3.06 kilometer.
Yes, unaweza kuona kwenye pace nzuri, ingawa wako off and on kutokana na gari ilikuwa na issues, lakini hakuacha kutuachia show katika hii masterpiece stage. Ni madereva wakongwe wenye uzoefu mkubwa, na leo wameamua tu kuja na hii GC8 au GC14. Ni project moja matata sana, wana sponsor wenyewe, wana nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo hawa twins wanazidi kutupa show katika hii stage.
Tuendelea kupata burudani. Mayuru Patel Mamba Racing akiwa anaingia katika stage,
Team Mamba Racing ikiwa kwenye stage, Mayu amekuwa off and on katika stage zote za asubuhi. Yes, kwa hiyo
anasema na struggle.
anazidi kujitafuta. Nafikiri gari itakuwa imeguswaguswa kidogo kwa sababu alikuwa na muda wa kutengeneza vizuri sana mpaka kuja kwenye hii masterpiece. Kwa hiyo wakifix hapa tutaona performance ya hapa ndio itadetermine kesho kwamba anaanza kwa style ipi.
Na nachoweza kusema ni kwamba Ndola imechangamka.
Yes, Ndola imekuwa ya moto.
Imekuwa ya moto.
Ndola imekuwa
Kuna picnic moja matata kuanzia asubuhi mpaka usiku.
na hicho ndio ambacho
Navigator anawapa hai washikaji kwamba ni we are all good and let's have fun.
Navigator hivyo, Navigator amenogewa.
Tupe vitu sasa.
Tuone silete down Fuchs. Tunataka kuona show.
Nataka zile near to the wheel hapo. Pita mbali.
Ile Shabil.
Hapa tunachoangalia, oho. Haya, zimekutana. Shabiri huyo
Shabil
na Mayur.
hapana. Shabil
Shabiri nafikiri kana shida na Geoffrey Chulu.
na kina Chulu ibidi awapishe. Lakini
Geoffrey anatoka.
Shabil naye kaona kumbe kutoka kumo.
Shabiri vipi? Mbona? Okay. Shabiri alitakiwa aendelee lakini.
Tunamdai lap moja. Tunamdai lap moja maana kwenye hii hit tu
Ameaga mashindano.
ni kwamba kwa sababu hajacheza ile ya mwanzo, kwa hiyo anafikiri ndio kutoka, anamemaliza, kumbe yes.
Kwa hiyo anafikiri kutoka, yani amemaliza. Kumbe tulikuwa tunamdai lap moja.
Na kingine hatuwezi kumlaumu sana, navigator wake ndio first time.
Yes, kwa kuna vitu vingi anajifunza.
Vitu vingi anajifunza. Unajua wakati mwingine driver anaweza akawa anakaribia kufanya mistake, navigator inabidi usisitize kwamba mimi nipo sahihi.
Hata ukiangalia pale alipofika ni kama alisita.
Alisita.
Yes, kwamba nitoke ama sasa tayari ameshakunja kwenye exit.
Au nisitoke.
Kwamba okay, anyway huyu sikatoka na maana ndo tumemaliza.
Basi na maana ndo tunatoka, au mbele labda inaenda kulijoin, unaendelea unajikuta umetoka.
Uko flying finish.
Hatari hiyo.
Alafu no reverse.
Hiyo nakwambiaje?
Fanya service, service tunaingia kwenye mafuta alafu ndo naenda. Sasa ile tent ya mafuta ilikuwa pembeni kidogo. Basi wakapitiliza bwana. Alikaribia mbele, Service, kwani service ya mafuta wapi?
Hatujaarifiwa. Ambia turudi au turudi.
Twende mbele, tutajua mbele.
Haya baba Matete, hutaki kutuambia nini kilitokea baada ya pale? Naam, burudani ni nzuri among Brothers hao nao
Yes. Huyo ni Amonga.
wamerudi katika hiti ya pili.
Hapo katika hiti ya pili, kumbuka naye alikuwa na issues za gearbox, alipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba anarudi mchezoni, lakini finally tunaona hapa Amonga. Kwa hiyo tunategemea ataonyesha kitu. Unajua vitu vingine hata kama gari imetoka service, hebu ipe kusudi ujue udhaifu wake na upate muda wa kutengeneza kusudi kesho ukirudi urudi kwenye full force.
Laston Amonga na Choongo Hamonga wakiwa na Subaru N10. Hii ni N10, N11?
Hii N10.
N10.
Hii ni N10.
Imekaa kama ile N11. Unajua ile N11 hiyo?
Nishaijua.
Umeshaikumbuka?
Nishaijua. Na hizi N N N watu tu tumezoelesha tu kwamba inabidi itwe hivyo, lakini kimsingi ni Subaru either WRX au STI, alafu unataja na mwaka wake basi.
Na mwaka wake.
N N ni product ya ProDrive. ProDrive walikuja na series zake.
Na siri zake.
Yani kwa mfano useme kila petrol station uiite jina fulani.
Jina fulani. Yaani hizo ni series, ni kama Mitsubishi vile. Kuna Evo 6, Evo 4, Evo 7, Evo 9.
Hivyo, yes. Kwa hiyo ProDrive wakaja na wakaanza kuita hizi N8, N nini, N10, N11, N14. Hapa Tanzania tuna N11.
Tuna ile N11 na lakini pia tuna N12.
Yes, ya Mkwawa AHD. N12. Lakini sasa zile sio N12 kama tunavyozijua kwa sababu hazipo kwenye product ya ProDrive. Kama gari imetengenezwa na ProDrive basi ni N12.
Nafikiri moja ile N12 moja iko kwenye Pro Drive.
Basi hiyo ni N12.
Ile ya Singa Kichaa.
Yes, basi ipo kwenye
Nakumbuka ile ambayo ndio ilikuja kwa Jamil Khan
yes, nakumbuka ile ilikuwa ilitoka Zimbabwe.
kutoka Zimbabwe.
Basi kwa hiyo ikiingia ikiwa
Baada ya hapo hatukuona tena.
oh yes.
Huyu anaitwa Colin Ganda akiwa na Mazda Classic Car,
Na akiwa na Mazda, one of the Group A classic proper car ya miaka hiyo. Yani miaka hiyo unaweza kusema ndio R5 za miaka hiyo.
akiwa na Jiko Sandu.
Amekuwa na wakati mzuri. Kumbuka alitoka kwenye Starlet ile. Amekuwa kwenye wakati mzuri sana katika hii gari. Nafikiri ana enjoy. Wacha tuone baada ya hii masterpiece then leg 2 tuone position yake au far ameenjoy.
Position tutakuja kujua katika leg 2. Tutaona nani anaanza akiwa ameamka na nini. Time will tell. Leg 2 ambayo ina vitu vizuri, ina stage nzuri, ina long stage, ina short stage, lakini pia ina power stage.
Bila kusahau.
But today, oh, for now tupo katika night stage and this is a masterpiece stage at Levy Mwanawasa Stadium. Tuko hapa Ndola, WILDCAT Zambia International Rally chini ya usimamizi wa klabu ya Ndola Motor Club, wakisimamiwa kwa ukaribu kabisa na Zambia Motor Sports Federation. Uncle Sam.
Yes. Changama.
Yeah.
Sam.
Event ilibidi ifanyike mapema mwaka jana, lakini ikawa hivyo Osaka, lakini sasa hivi itapigwa 2 years
Tunawadai mwaka mmoja.
2 years. Mambo yanaitwa Masterpiece.
Laston Amonga akiwa na Chaongo Amonga, brothers hawa. Yote haya unayapata hapa katika channel yako ya Azam Sports 3. Tuko katika kipindi chako pendwa kabisa cha Racing Show. Tupo katika gari za mwisho mwisho. Tunamwangalia Colin Ganda, alafu tutakuja kumuona Zain kama atakuwepo, hatujui kama gari inamsumbua. Tumeona katika hit ya kwanza.
Alafu tutamalizia na stay tuned.
Usiondoke, bado hatujaisha, haijaisha mpaka ishe.
One of the best car itakuwepo.
Na tutafunga na entertainment moja kali.
Oh yes. Colin Ganda.
Lot of donuts zitakuwepo hapa. Kwa hiyo usiondoke, endelea kuangalia Azam TV, endelea kuangalia Racing Show, endelea kuangalia Azam Sports 3. Colin Ganda, Mazda hiyo. Mimi nashangaa wewe unasubiri nini na Corolla yako ama IST
Najua ndio hicho watu wapate kujua kwamba motorsport au rally sio kwamba lazima uwe na Subaru, sio lazima uwe na Mitsubishi, hata Corolla, Runx, IST, you name it, ili mradi iwe gari ya miguu miwili tu unaweza ukaifanyia.
ama Ranex. Ranex. Weta tupige roll bar hapo, tutoe zile tutoe siti za nyuma,
Yes.
tuta modify tu. Naam.
Ule wakati.
Ule wakati sasa wa kupata show ya mwisho kabisa kwa siku ya leo, JJ Potgieter akiwa na Hyundai i20 R4.
Yes.
Now it's show time.
Namba hiyo.
Hapa sisi maongezi ni machache, sound kwa wingi.
Sound kwa wingi. Safi, nimeipenda hiyo.
Maongezi machache, sound kwa wingi na donut za kutosha.
Sound kwa wingi na donuts za kutosha.
Kwa hiyo hapo lazima usikie milio ya tairi, yani kila kitu nataka usikilize, alafu utaona.
Asante. Twende kazi.
Hiyo that's what we expect.
Watu wameenjoy. Tunarudi tena.
One more time.
One more time.
One more time.
Na hiyo yote ni JJ Potgieter. Yes.
Akitupa burudani ya kufunga night stage yetu kwa siku ama kwa usiku huu wa leo.
Tupa show. Yes. Na hii yes.
Tumepata burudani nzuri sana the all day. So tunakwenda kuangalia katika second loop, katika hit hii ya pili, nini anakwenda kukifanya tena.
Yes. Mambo yanaenda. Yes. Hii ni Hyundai i20 Rally Kit.
Ladies and gentlemen, I hope you enjoyed the show tonight. It was amazing. It was fantastic. The all drivers wametupa burudani nzuri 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 sana. JJ Potgieter akiwa amemaliza namna hiyo, akiwa anakwenda kwenye flying finish. Ni matumaini yangu umeburudika, umepata flavor, umepata burudani. Hii ni WILDCAT Zambia International Rally katika uwanja wa Levy Mwanawasa.
International Rally Mwanawasa.
Na mtazamaji wa Racing Show, it was a night stage ambao tunajulikana kama Muna Masterpiece Night Stage 2024. Hii hapa tumeipata, tumekuangalia stage mbili katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Ilikuwa ni shughuli nzito, mashabiki, vijana, watu wa rally, watu wa sijui drag race, wote tulikopo hapa tukipata burudani nzuri sana. Matete, tumeona lap mbili, show time, watu kupiga donut wamepiga donut, watu wametupa vitu vizuri.
Yes.
Mshikaji wako ana majanga, mara taa zimekataa kuwaka.
JJ. Mara nini? Drama kweli kweli, na ndio development ya gari inavyoenda, lakini kikubwa tumeona mafataki, tumeona Muna masterpiece, yani ikienziwa ikiheshimiwa kwa legend circuit ya marehemu Muna Singh Senior.
Senior.
Yes, kwa hiyo na hata tulimwongea na Siniopa pia ameappreciate kwamba kilichofanyika na fans na numbers pia, lakini yote ni kubwa, tumeona performance 3x3 gari ndani ya stage tatu kwa pamoja na zote zipo katika push, yani it was so entertaining, full, full swing, yani kila kitu kimeendelea vizuri na hata safety pia umeweza kuona, yani people they were doubting labda umeme au taa nini, lakini watu wameenjoy na kila mtu ameondoka happy kabisa.
Full swing. Bana, umeme ulivyokatika pale ilikuwa ni moja ya ku entertain.
Yani unaweza kusema kama mbinu wa mchezo hivi ku entertain kwamba dark stage inakuwaje, lakini baadaye unaweza kuona ilikuwa emergency tu, lakini walikuwa wamejipanga organization na power ikarudi na hakuna kilichokuwa interrupted, kila kitu kimeenda fresh. Tumemuona Esa, tumemuona Karan Patel ametupatia donuts mbili, yani hapo unatafuta chai au kahawa unamaliza.
Ametupa zawadi. Simeona ngoma hii imekaa hapa. Unaona Raju anafanya final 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 touch hapa. Raju, uko poa? Naam, tuko kwa KP hapa kwenye service crew yake wakiwa wanaendelea kufanya final touch ya gari. Hii ndo gari ya ARC ambayo ipo katika mashindano haya tukiwa tunapata burudani nzuri sana. So kikubwa ambacho tumekimaliza hapa, umeweza kusikia madereva kile ambacho umekizungumza, umeweza kusikia pia manavigata huko mwanzo nini ambacho umekizungumza. Yote kwa yote ni burudani tu ambao unaweza kuipata ndani ya Racing Show, ndani ya Azam TV, Azam Sport 3, na burudani inaendelea.
Yes, burudani inaendelea. Tumemaliza katika stage hii ya amazing. Natamani ingepigwa kama moja nyingine iongezeke, lakini kwa sababu ya itinerary kesho tutahifadhi, tutapiga nyingine katika NMC pale.
Bana, kipindi kijacho kutakuwa na mambo mengine mazuri. Leo ilikuwa ni night shift, night shift. Asante, kutakia uangalizi mwema wa vipindi vya Azam TV, burudani nzuri inayoendelea. Naitwa Captain Michael Malue, anaitwa David Matete Navigator, team nzima Racing Show. Shukran kwa pamoja, tunasema chao.